Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo la pili la kamati yako ya Fedha, Uongozi na Mipango nasema kamati ilipendekeza kwamba kila mheshimiwa diwani ashirikiane na wataalamu kusimamia na kudhibiti utoroshwaji wa mapato katika kata yake. Pendekezo la mwisho, kamati ilipendekeza kwamba sheria na busara vitumike katika kukusanya mapato bila kuwasumbua wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ima ni mwenyekiti wa kitongoji au mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata. Lakini mwenyekiti, hawa wananchi wanapata adha sana pale wanapokuwa wanatafuta mtendaji wa kata ili aweze kuandikia. Kata ni kubwa, lakini mazao yanalimwa kwenye vitongoji na kwenye vijiji. Lakini pia wananchi wamekuwa wakikamatwa na kupigwa faini za 200,000. Je, ni nani mwenye wajibu wa kuandikia mkulima barua ili mazao yake aweze kuyasafirisha kutoka shambani bila kubuguziwa au bila kukamatwa na kulipwa faini ambayo inazidi 200,000?
Kushauri ndugu zangu, sisi mapato ukiangalia mwezi huu na robo hii sana sana ni ukusanyaji wa mapato yanayotokana na vyanzo vya mazao ambazo ni mashine. Ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, mashine zile wanunuzi ni watu wa nchi za nje wote. Ukisema kwamba wapunguzie kutoka kwenye 2000 urudi kwenye 1000, kwenye mapato yetu ya bilioni 3 hatuwezi tukafika, hatuwezi. Mimi nilitamani kwamba hawa watu wetu wanaoenda kupiga faida wanachukua malighafi sijui mapumba na nini, tufikie hata kwenye 3000. Ndio utaratibu huko hivyo. Hii halmashauri inalindwa na mapato tu. Na kamati ya mpango na fedha, ni waombe ndugu zanguni, jaribuni kuongeza vyombo vya mapato, mkae katika kabineti yenu, mtuletee sisi tulizie hili la mazao ambayo lilikuwa linawakamata hawa wakulima, ndio limetuletea mkanganyiko. Tujaribuni kuangalia, tulienda Dar es Salaam kwa ajili ya kujifunza ukusanyaji, basi nyinyi ndio injini yetu. Mkishalizia tumebaini 1 2 3, mnatuletea sisi kama baraza tunalipitisha.
Wengine wanaenda Magu, wengine ni mnunuzi kanunua kwa mkulima, anapeleka sasa kwa mnunuzi mkubwa ambaye anasafirisha nje. Hizo barua zote unazikuta, lakini ukifanya mahojiano na wale unaowakamata wanakiri wazi wametoa 10,000 au 20,000 kwa mwenyekiti wa kijiji. Sasa pale tunakuwa hatuna ambalo tunalitatua. Kama huku yule mnunuzi anaenda kumpa mwenyekiti wa kijiji 10,000, alafu yule mzigo alobeba ni magunia 12 ambayo angelipa 24,000, tayari 10,000 ile inaingia mfukoni kwa mwenyekiti wa kijiji, sio kwa serikali, sio kwa serikali. Ina maana tunapoteza na hii hela nyingine huku. Kwa hiyo ndio maana unaona na doria zinapita, na tukijiridhisha pasipo shaka huwa wanaacha watoze ushuru, lakini wakiwa na vile viashiria wanatozwa ushuru. Lakini pia niseme kwa zana za sasa hivi tunavyoenda nazo, sasa hivi hakuna mnunuzi, na sasa hivi pia nitawapea na staili nyingine ambayo imeanzishwa, kila siku tumeigundua, tutapita. Hakuna mnunuzi ambaye anapeleka kijijini sasa hivi gari kubwa kwenda kununua. Wengi wanaenda kununua kwa wakulima wakitumia bajaji za mizigo, bajaji za miguu mitatu. Lakini pia wanunuzi wengine wamenunua tayari mazao yakiwa shambani, wanalipa pale, wao wanasafirisha kuyapeleka kwenye mashine, wakishakoboa wanamuuzia mnunuzi mwingine wa nje. Kwa hiyo vyote sisi tunakaa tunajiridhisha, tukiona maneno yake, maelezo yake na taarifa anazotoa tukizifuatilia sio sawa, ndio maana tunakuja kuconclude huyu alikuwa na nia ya kutokulipa ushuru, atalipa ushuru, lakini pia atalipa na faini kwa mujibu wa taratibu.
Tulichukulie kwa uzito wake, na niwashukuru pia kwa namna ambavyo mmelijadili vizuri. Jambo hili linawagusa kwenye kila eneo. Kwenye upande wa halmashauri mnatakiwa mkusanye mapato ili halmashauri iweze kujiendesha. Kwa upande mwingine, wananchi wetu tunaowaongoza ni muhimu nao Tukawapa elimu wajue wajibu wao, na imeelezwa vizuri na mimi hata kwenye mikutano yetu, lakini kupitia kikao cha kamati ya siasa ya wilaya na vikao vyetu vya party caucus, nafikiri tumekumbushana mara kwa mara tuwasimamie watendaji wetu wa vijiji. Pale inapotokea kweli ni mkulima, basi wamsaidie kumwandikia ile barua ili anapokutana na timu ya operation. Maana yake ukusanyaji wa mapato huu uwezo ukategemea tu mtendaji akusanye. Maeneo yetu ni makubwa sana ya vijiji. Kwa wakati mwingine halmashauri inalazimika kuwa na operation ili kuweza kupata mapato hayo. Na kwenye mapato, ndugu zangu, wapo wanaoweza kulipa kwa hiari, lakini mapato tangu enzi na enzi, tangu enzi za kina Zakayo kwenye vitabu vitakatifu, mapato hayajawahi kukusanywa kirahisi. Hata makanisani na misikitini tukiambiwa habari ya 1 ya 10 ni jambo ambalo ni gumu. Kwa kitu chochote kinachohusu pesa ni lazima mtu akipata mwanya atatamani autumie. Lakini halmashauri yetu hii inategemea mapato kwa 98% ya mazao. Sasa timu za operation kuna wakati wamo wale ambao wanaenda, wengine wanaenda hata mkurugenzi wao wanaona. Kuna wakati mimi wananiambia wanakutana, wakimwangalia mtu anajua kabisa huyu ni mkulima. Lakini na wajanja nao wataanza kutumia njia hizo hizo. Kwa ni muhimu watendaji wetu tukawaambia, wakawasaidia wale wananchi wetu kuwaandikia ili kuwaepusha na zile bughudha ambazo zinaweza zikatokea kwa timu zile za operation. Mara nyingi kuna wakati wananipigia, wanampigia mkurugenzi, kama kweli tukijiridhisha kwamba ni mwananchi wanamsamehe, lakini tusingependa hata sisi kila wakati unapokea simu inayohusiana na mtu amekamatwa. Kwa tuwakumbushe watendaji wetu kuwaandikia ili wanapokutana na ile timu ya operation wasiweze kuchukuliwa hatua. Lakini pia tuwakumbushe barua ya wewe kumbe unaenda kumpa mfanyabiashara, akikamatwa mfanyabiashara na wewe tutakufuata. Si azima ya serikali kupoteza mapato. Kwa halmashauri yenu, kwa mapato inayokusanya, mimi kwa kweli ninawapongeza mno kwamba kuweza kupeleka fedha za mapato ya ndani kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo ni jambo kubwa mno. Wasiojua wanaweza wasione, lakini uendeshaji wa halmashauri inayotegemea mazao, ushuru wake au mapato yake kwa 98%, ukazipata ukaendesha vikao hivi, halafu na kiasi cha pesa kikaenda kutekeleza miradi, ni jambo ambalo mnatakiwa nyinyi mjivunie. Mambo haya tumezoea kuyaona kwenye halmashauri za miji na halmashauri za manispaa, halmashauri za majiji, lakini nyinyi Kwimba mnaweza.
Mimi naitwa Kasalali Mageni, mbunge wa jimbo la Sumve hapa Kwimba. Mimi nimezunguka zunguka jimboni huko, wanalalamikia jambo hili la namna ambavyo wanaambiwa kulipa pesa kwenye ushuru ambao wakati mwingine haujakidhi vigezo vya kulipa pesa. Kuna hiyo changamoto kwa ukubwa wake, na lakini bado kuna wafanyabiashara pia ambao sio waaminifu, wanatumia fursa hii ya sheria kuwepo kujificha kwenye mgongo wa wakulima kufanya mambo yao. Sasa mimi kama kiongozi ambacho nina kazi yangu ni kushauri watumishi waliopewa majukumu ya kukusanya ushuru wazingatie sheria, wakukusanye ushuru kwa mujibu wa sheria, wasikusanye ushuru kwa mujibu wa matakwa yao binafsi, wafuate sheria. Na kama wanajua kazi yao na wanazingatia sheria, Hatutapata haya makando kando ya watu wanaojificha nyuma ya wakulima, kwa sababu watumishi tunaamini wako trained, wamefunzwa kusimamia hivi vitu. Kwa hiyo ni kazi kwao kujua mkulima ni nani. Yaani wasionewe wakulima kwa sababu kuna wafanyabiashara wanakosea. Na wasionewe wafanyabiashara kwa sababu kuna mfanyakazi hataki kutimiza wajibu wake. Kila mmoja atimize wajibu wake. Mkulima alime, avune, aachwe, apeleke mazao yake nyumbani akale, kwa sababu huwezi kulima, mimi siwezi kulima mpunga wangu alafu tena nikaulipia ndio nikaenda kuula. Hiyo si sawa. Waachwe wavune, wapeleke kwao, peleke nyumbani kwake ale. Lakini anapotaka sasa kufanya biashara, ndipo inapokuja sasa swala la ushuru. Huwezi kufanya biashara bila kulipa ushuru. Na sisi kwa upana wake hili jambo tunaliangalia kwamba watoza ushuru duniani kama alivyosema mkuu wa wilaya hawajawahi kupendwa. Hakuna mtu anapenda kutoa hela yake. Lakini sasa tuhimize jamii yetu wapende kulipa kodi, wapende kulipa ushuru, lakini tuwaombe pia watumishi wakawe wasimamizi wazuri wa sheria, wawaelekeze wananchi wasikimbilie kwenye kutoa adhabu, watoe elimu na kuwafanya wananchi waishi vizuri kwenye nchi yao. Lakini na wafanyabiashara tuwasihi wasitumie fursa na sheria inayolinda wakulima wao kukwepa kodi.